Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Ndugu zangu, nimetumwa na shekhe nitoe nasaha, lakini hakuninong'oneza leo nizungumze nini. Juzi kule Kunduchi alinong'oneza, lakini leo sasa ndo anataka kuona kwamba ninafahamu kuzungumza na watu au sifahamu. Mimi nizungumze kwa ufupi maneno haya. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wote katika ulimwengu huu, sio Ununio, sio Bagamoyo, sio Tanzania, ulimwenguni Waislamu wote, linapokuja suala la kiibada, utekelezaji wa kiibada, tupo makundi mawili. Waislamu wote ulimwenguni, tunapokuja katika suala la utekelezaji wa ibada ya aina yoyote, tumegawanyika makundi mawili. Kundi moja linatekeleza ibada hiyo kwa elimu ya ibada hiyo, na kuna kundi jingine wanatekeleza ibada hiyo kwa ninavyoonaga, ninavyosikiaga. Tumswalini Mtume Muhammad. Sijui na nyinyi wenzangu mmeligundua hilo. Tunapotekeleza ibada za aina mbalimbali, wapo ambao wanatekeleza ibada kutokana na elimu ya hiyo ibada. Kwa mfano, ibada ya swala, kuna watu wanajua namna ya kuswali, anajua hapa niliposimama nisome vipi, hapa nilipoinama nisome vipi, hapa nilipokaa nisome vipi. Na kuna wengine wanatekeleza ibada ya swala kwa ninavyoonaga, ninavyosikiaga. Halafu ni wabishi hao na wanaleta sana vurugu misikitini. Kwa mfano, tunazo ibada mbili kuu ambazo tunazitekeleza kwa mwaka mzima. Zipo nyingine zinatekelezwa kwa mwaka mara moja. Kwa mfano, saumu ya Ramadhani ni faradhi kwetu, lakini kwa mwaka mara moja. Zaka kwa mwaka mara moja. Hija kwa mwaka mara moja. Lakini ibada ya swala ni mwaka mzima na ni daima katika umri wako baada ya baligh. Ibada hii walio wengi hawaitambui. Tumswaleni Mtume Muhammad. Wengi leo kuna mtu amenihadithia mchana ule, amenihadithia kuna mtu kamuuliza imamu, ile ukimaliza swala, sio kwamba amemuuliza anataka kujua, ndio anamchallenge hivyo, ndio yeye anajua zaidi ya imamu. Baada ya salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa nini unasema alhamdulillah? Nioneshe ushahidi wa aya na hadithi. Mswalini Mtume Muhammad. Mmesikia? Anataka ushahidi kwa sababu hana elimu ya ibada hiyo ya swala, ndio maana kauliza swali hili. Jibu fupi tu. Mwenyezi Mungu amesema la in shakartum la azidannakum. Wewe umepata bahati ya kuswali, mshukuru Mungu ili akuzidishie uendelee kuswali. Sasa huo ni ujinga, unakwenda kuuliza swali. Ndio marehemu baba Sheikh Alhadi bin Omar wa Kawambwa siku moja katika darasa anatusomesha msikitini Bagamoyo kule, amesomesha Huyu jamaa fedhuli tumwite, akakaa pembezoni mwa msikiti kule. Mwisho akamwambia shekhe, hayo uliotusomesha kuna ushahidi wa aya mahadithi? Hayo uliosomesha sio uliosomeshwa naye yeye, alikaa pale kwa ajili ya kumchallenge shekhe. Shekhe Alhadi mnamjua. Akamwambia bana, mimi nataka kwanza tujuane mimi na wewe unayeniuliza hilo swali, wewe unaitwa nani? Nachukulia mfano wa ndugu yangu hapa. Akasema mimi naitwa Hassan. Hassan bin nani? Hassan bin Qais. Haya, nipe ushahidi kwenye aya, kwenye Qur'ani na hadithi kwamba huyo mzee Kesi ndio baba yako. Tumswalieni Mtume Muhammad. Wewe unataka kila jambo upate ushahidi. Sheikh Al-Hadi na yeye mtoto wa mjini, akamuuliza yule bwana, kanyamaza, akamwambia ngoja nikusaidie. Ushahidi wa kwamba huyo mzee Kesi ndio baba yako, ushahidi ni mama yako ndio alikwambia huyu baba yako, na kwa haya niliyosomesha shahidi ni mimi shekhe. Kamaliza. Sasa kwa sababu tunatekeleza baadhi ya ibada na hali ya kuwa hatuna, usije kunitunza. Unanitunza? Ongezekeni basi nitunzeni. Historia mlikuwa muijui nyie. Si mnamjua Sheikh Al-Hadi, Mwenyezi Mungu amsamehe amghufirie. Alikuwa mtu wa Dar es Salaam, mtu wa mjini mjini. Naona kumuuliza maswali kama hayo. Nayo mengi nilikaa naye yule bwana. Tulikuwa niacheni mengine, niacheni. Mtume ametuambia jalisul kubara, nilikaa na mkubwa yule. Mengi ninayajua. Sio unaona kumuuliza maswali kama hayo utakosa majibu. Kwa hiyo ndugu zangu, nilichokigundua katika utekelezaji wa ibada mbalimbali, sisi waumini wa dini hii ya Kiislamu tumegawanyika makundi mawili. Moja linatekeleza ibada mbalimbali kwa elimu ya hiyo ibada yenyewe. Nilikwambieni kuna ibada mbili za mwaka mzima. Moja nimezungumzia swala, nyingine ile ibada ambayo inaanzia nahmiduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wengi sana, Maalim Bakari, umekuja kuniaga mwanangu, umekwenda kuoa. Nikikuuliza kwa nini umeoa, majibu yako utaniambia wenzangu wote wameshaoa. Yaani ameoa kwa sababu wenzake wote wameshaoa. Kuna wengine kina mama wamekubali kuolewa kwa sababu wenzake kamuona kavaa shela, au mwingine kijana wa kiume kaenda kuoa kwa sababu kaona bodaboda wamempeleka. Lazima uwe na elimu. Kesi zinazoletwa nyingi zinazohusu ndoa ni ujinga mtupu. Mtu anakuletea kesi ukimsikiliza, ndio hili. Kwa hiyo hata haya maulidi, kuna watu wapo hapa wanatekeleza maulidi kwa elimu ya maulidi. Kuna wengine wamekuja kwa sababu wanaonaga, wanasikiaga. Anaweza kaondoka mtu hapa hakula chakula, alafu akaenda kuhadithia kesho, Ununio hana maulidi bwana. Kwa nini yeye? Kwa sababu yeye hakula, ndio Ununio hana. Vichekesho sana. Mchana wa leo kabla hujaingia usiku, nilikuwa namwambia katibu wangu Maalimu Mchongoma, kesho tunafanya kikao, tunajadili shughuli yetu, lakini shughuli hii ni ya watu wa Mapinga. Tukubaliane sisi watu wa Mapinga, ubwabwa kwa maharage wenyewe tule. Hiki kitendo cha kuwaita na watu wa Ununio, watu wa Mbweni waje, ndio tunaonea aibu, lazima tupate ng'ombe, tunajitia hasara, tusomeni wenyewe. Wakishoboka kuja wakikuta ubwabwa na maharage wasitulaumu, tumekuiteni. Mmesikia tu Mapinga, lakini tutakuiteni inshallah tarehe 15 mwezi wa 11. Shekhe sijui nasaha yake alikusudia nini, mimi nimeamua nichekeshe kidogo, lakini ukweli ndio huo. Tunatekeleza ibada lakini bila ya elimu ya ibada hiyo. Haya ni matatizo makubwa. Anateuliwa Shekhe Uwesu, huyu ndio imamu wetu wa msikiti huu. Badala ya kukaa Waislamu au waumini wa msikiti ule wakamtengenezea miundombinu ya kumwezesha, kwa sababu ana tumbo, ana familia, tumfungulieni kioski awe anauza soda, juisi na maji. Unaanza kujiuliza, mganga naye anafaa kuwa imamu?
Mpaka yametoka wapi? Mbona tunachunguzana kazi zetu? Wama alaina illa albalagh. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.